Hata hivyo, tunasikitika kuwa kituo cha Kageye mpaka sasa tuna mvutano na serikali ya wilaya ya Magu ambayo inadai kuwa ni mali ya serikali licha ya ushahidi na mwendelezo mkubwa ambao kanisa limeufanya katika maeneo haya. Mahali hapa waliishi hata mapadri. Tena kwa muda wa miaka michache tu iliyopita padri alikuwa akiishi hapo, na majengo yaliyopo yanafanana na majengo uliyoyaona pale Bujora. Lakini viongozi wa halmashauri ya Magu daima wanadai. Imekuwa ni mgogoro mkubwa, tunasumbuana na viongozi wetu wa serikali, na wala sio lengo letu sisi tuanze kupambana na viongozi wetu wanaotuongoza. Kutokana na hali hii ya mvutano wa muda mrefu, ni kuombe rasmi kuwa kauli mbalimbali zitolewazo na viongozi wa serikali kwamba serikali inapenda kuwa na mahusiano mazuri na kanisa au viongozi wa dini ziwe zinamaanisha ukweli huo. Tunaomba ikiwezekana, asiyemaanisha hili katika kauli na utendaji wake iwe ni ukosefu wa sifa ya kuwa kiongozi. Ninaomba Mheshimiwa mgeni rasmi uwaruhusu waumini wa eneo hili la Kageye ambao wamezuiliwa kuingia mahali pale, wamezuiliwa hata kwenda kufanya ibada, waende wakasali katika kigango kilichopo katika eneo hilo la Kageye. Sambamba na hili, ninaomba vile vile serikali iruhusu tuendelee kutumia Kageye kwa shughuli za hija na makumbusho, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza na kutunza kituo hiki kwa manufaa ya waumini na kwa manufaa ya nchi yetu kwa ujumla.
Swala la kituo cha Kageye tayari mkuu wa mkoa amelisemea, lakini kwa sababu mawaziri wawili wako hapa, waziri wa ardhi na waziri wa mali asili, naomba shirikianeni na mkuu wa mkoa kuliangalia ili liishe vizuri. Kama ni hati itoke, kama vovote vile lijulikane. Naomba mshirikiane sana. Ndugu zangu, wakati nikiendelea kuhitimisha, naomba nizungumzie baadhi ya changamoto zilizowasilishwa kupitia risala ya machifu kuhusu uhitaji wa fedha kwa ajili ya maandalizi ya tamasha hili. Serikali kupitia wizara itaendelea kuangalia uwezekano wa kushirikiana nanyi kama tunavyoshirikiana ili tamasha hili liendelee kuadhimishwa. Lakini hapa pia niwahimize sekta binafsi na wenyewe watuunge mkono ili twende sambamba katika suala hili. Lakini suala la kufanya marekebisho pale kituo cha Bujora, nataka niseme kwamba na lenyewe serikali tuko pamoja nanyi na tunakwenda kuliangalia jinsi tutakavyoweza kufanya pamoja nanyi kufanya marekebisho yanayotakiwa katika kituo kile. Suala la vibali vya umiliki wa nyara za serikali kwa ajili ya kituo linaweza kushughulikiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo. Hilo nalielekeza kwa wizara waziri mwenye dhamana kwenda kulisimamia. Najua waziri wa Maliasili hayuko hapa, lakini waziri wa Mila Utamaduni yuko. Ha? Yupo? Naibu waziri yupo. Tena ni wa huku huku. Asipolifanyia kazi amewaangusha. Kwa naibu waziri libebe hilo mkalifanyie kazi vizuri. Ndugu viongozi na washiriki, pamoja na kusherehekea mavuno ya msimu huu, narudia tena tukumbuke kuweka akiba ya chakula.
Kwa ajili ya kutengeneza historia hiyo nzuri na mahusiano mazuri na kanisa, kama ambavyo tulienda Bujora, ukienda Bagamoyo, St. Peter, bado serikali inashirikiana na taasisi za dini katika kuhifadhi kumbukumbu hizo. Kwa maana hiyo, mimi kazi yangu kama mkuu wa mkoa, waziri mwenye dhamana atakuja kushughulikia swala la umiliki na namna mtakavyoendesha. Mimi kama mkuu wa mkoa nilichokuja cha kwanza ni kurejesha mahusiano hayo Kwa maana waumini warudi kusali, kwa maana hali irejee kama ilivyokuwa zamani, warudi kusali, watumie eneo hili kwa ajili ya ibada. Mambo hayo mengine, swala hili litabaki chini ya Wizara ya Maliasili, ni eneo la makumbusho. Lakini maeneo mengine tulivyojifunza, kuna kuwa na MOU, inaweza ikafanyika MOU kati ya kanisa na serikali, namna ya kushirikiana kuyaendeleza maeneo haya. Lakini swala kwa sasa tukitamka umiliki eneo hili ni la mali kale chini ya usimamizi wa makumbusho ya taifa. Lakini padri anasema tulikuwa tunasali tumekatazwa. Mimi kama mkuu wa mkoa leo nimeruhusu, rudini mkasali. Taratibu zingine, kama mna walinzi, mkuu wa mkoa ameruhusu watu waingie wasali. Hilo ndo nililo, na muendelee kutoa ushirikiano na mrejeshe mahusiano, muaminiane na tuendelee kama kutakuja kuwa na makubaliano kati ya wizara au makumbusho ya taifa na kanisa, tunaweza mkafanya huko. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ningependa la kwanza, kwa maana Mheshimiwa Rais amenituma nitatue mgogoro unaoonekana ni waumini kuto kusali. Mimi kama mkuu wa mkoa naumaliza mgogoro huo, waumini warudi kusali.
Kwa fursa hii kwa niaba ya Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza napokea hii, na kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ikumbuke kwamba tarehe 13 pale Bujora mwezi uliopita, Baba Askofu Mkuu aliwakilisha ombi lake kwa Mheshimiwa Rais kwamba waamini wa hapa wamezorota, wamezuiliwa mpaka kusali. Na Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwamba lifanywe kazi kwamba awamu ya kwanza watu waruhusiwe kusali, na baada ya pale tufuatilie nani sasa mmiliki halali kati ya Wizara ya Maliasili au Kanisa Katoliki. Kwa hivyo ni shukuru sana kwa leo kwa maamuzi ambayo kupitia mkuu wa mkoa ameyatamka hapa kwamba kuanzia sasa waamini wa Katoliki tunaruhusiwa kusali na kushiriki vema matukio yote haya ikiwa pamoja na kuiombea serikali yetu. Tulipofika kwetu mazingira ya Usukumani, walienda kuinjilisha huko Ukerewe na Uganda. Baadhi yao walifariki, waliuawa na mtemi wa Ukerewe na makaburi yao wakaja kuzikiwa hapa. Sasa baada ya kuzikwa hapa ni wafia dini hao. Kumbe Padre Clement alipofika kwa kutrace hiyo historia, akaamua kulifanya ile eneo kuja kusimika msalaba, ishara ya uwepo kwamba watu fulani walifia imani wakimtangaza Kristo katika nyanza hii ya ziwa na hasa mazingira ya Usukumani, wakauawa kifodini. Ni ushahidi wa imani, na hivyo ndio maana tukawa umesimikwa msalaba kwamba iwe eneo ambalo tutafika kusali, kujichotea baraka na kuendelea kumshukuru Mungu kwa uwepo wa misionari na kazi nzuri walioifanya ya kumtangaza Kristo katika mazingira haya.
Cha kwanza ni tumshukuru Mwenyezi Mungu, cha pili tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa hatua kubwa, pamoja na mkuu wa mkoa wetu Amos Makalla kwa siku ya leo kuweza kutatua mgogoro kati ya kanisa na serikali, tuseme halmashauri ya Magu. Cha kwanza tumefurahishwa kuruhusu waumini kuja kusali katika mazingira haya ambapo ndipo tunapoamini kwamba ni sehemu yenye imani, kwa sababu ni sehemu pia ni sehemu yetu ya hija ambapo wengi tunaokolewa katika eneo hili la Kageye.